Watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma, leo tunapenda tukuletee kipindi kinachohusu incubator au mashine ya kutotolesha vifaranga. Mashine ya kutotolesha vifaranga incubator ni mashine inayosaidia katika kuboresha namna ya kupata vifaranga kwa wingi au kuangua mayai kwa wingi na kuongeza uzalishaji wa vifaranga kwa wafugaji wadogo wadogo. Incubator zipo za aina mbalimbali. Kuna incubator zinazotumia mafuta ya taa kama unavyoona katika video. Kuna incubator zinazotumia solar au incubator zinazotumia umeme. Kwa sababu mashine za kuangua vifaranga kwa sasa hivi zimekuwa mashuhuri na wafugaji wengi wanazitafuta, sisi Mkulima Smart tumeona tutengeneze incubator zinazotumia nishati rahisi ya mafuta ya taa kama unavyoona hapo fundi wetu akitengeneza incubator inayotumia solar na umeme. Incubator zinazotumia solar na umeme ni incubator ambazo ni semi automatic, yaani zinakupa uwezo wa kupima joto zenyewe na kukuambia kama maji au unyevu unatosha, lakini kugeuza mayai unageuza wewe kwa mkono. Kila baada ya masaa 8 unageuza mayai. Lakini zile manyo ambazo ni za mafuta ya taa zenyewe tunakupa kifaa kinachopima joto. Kwa hiyo utakuwa unaangalia kila baada ya masaa 8 unaangalia joto linasoma ngapi. Likiwa juu ya 38, basi hapo unabidi upunguze taa yako, au likiwa chini ya 36 hapo unabidi uongeze taa yako iwake zaidi ili joto liongezeke. Lakini incubator hizi za mafuta ya taa au za solar zenyewe zina changamoto moja. Kama jua alipo au juu au mvua zinanyesha, kwa hiyo hapo zitasumbua katika kuongeza kiasi cha joto. Ni lazima hapo ufanye njia zinginezo kama aidha kupasha maji ya moto kuongeza kwenye chombo ili joto liongezeke, au kuongeza taa nyingine. Kama unatumia taa moja, basi unaweza ukaongeza taa ya pili. Lakini vile vile kama mashine yako inaweza kuwa na solar na umeme, kwa hiyo ni vizuri ukaswitch kutoka kwenye solar basi kwenda kwenye nishati ya joto ambao utatumia umeme. Lakini jambo lingine ambalo linasumbua katika hizi incubator ni kugeuza mayai, maana ni lazima kila baada ya masaa 8 ugeuze mayai kwa mkono. Kama unavyoona mayai yamekuwa labeled, basi wewe unaweza ukalebo XYZ au 1 2 3 ili kwa masaa 24 ugeuze mara tatu, yaani saa 12 asubuhi, saa 8 mchana na saa 4 usiku mpaka kesho saa 12 asubuhi. Na changamoto nyingine ya hizi incubator, maji. Kwa sababu tunakupa kifaa kinachokuwa kinaonyesha kwamba aidha joto limeongezeka au limepungua, kwa hiyo itabidi uzingatie kuangalia unyevu unavyosoma. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji, mkihitaji kupata incubator za mafuta ya taa kwa bei nafuu na pia kupata mafunzo ya namna ya kuzitumia, basi piga Simu au tuma ujumbe WhatsApp. Ukiona simu ukipiga haipatikani au haipokelewi, basi tuma ujumbe WhatsApp. Lakini vile vile ukiamua kupata mafunzo ya kutengeneza hizi incubator, basi unaweza ukatuandikia WhatsApp. Gharama zetu za mafunzo ni nafuu. Unaweza ukaja ofisini Dodoma au tukakufundisha kupitia mtandao. Basi ndugu watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV, endelea kufuatilia vipindi vyetu, endelea kujifunza, na ukiweza piga simu au tuma ujumbe WhatsApp ili tuweze kukupa ufafanuzi zaidi. Na sisi Mkulima Smart Initiatives tunasema kilimo mifugo ni biashara. Ukifanya kilimo au ukifanya ufugaji kwa kuzingatia maarifa na kupata elimu, basi tuna uhakika utatengeneza faida hata zaidi ya wale wanaofanya biashara zingine tulizozizoea. Basi mtazamaji, zingatia hayo, na sisi tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.